Hujambo na karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Hongera na shukurani zote ziende kwako wewe uliotenga muda wako kusikiliza makala hii. Na leo katika chaneli yako pendwa, makala yetu nzuri inaangazia samaki hatari zaidi duniani. Namba 10 imeshikwa na blobfish. Huyu ni moja kati ya samaki wazito na sio rahisi kabisa kumnasa kutumia mtego kwa sababu anaishi chini ya bahari. Hata hivyo ni samaki ambaye hana spidi, lakini ana meno makali na sura mbaya ya kutisha. Hivyo ni moja kati ya samaki hatari zaidi duniani. Lakini namba 9 imeshikwa na samaki Grenadier fish. Ni moja ya samaki mwenye mdomo mpana sana na mwenye mwili mgumu na ana umbo dogo, yani ni mwembamba na mrefu. Huyu samaki anapatikana katikati ya maji na ana harufu mbaya sana. Samaki huyu ni hatari sana unapokutana naye kwa sababu ana uwezo wa kukujeruhi na meno yake yana sumu kali sana katika mwili wa mwanadamu ama mawindo yake anayo yajeruhi. Namba 8 imeshikwa na stone fish. Ni samaki anayepatikana Australia na ni samaki hatari sana kwa sababu rangi yake ni kama miamba ambayo inamfanya asionekane kiurahisi, hivyo na mgongo wake una miba mikali na yenye sumu kali sana, hivyo itakapokuchoma ama kukuburuza pembeni mwa ngozi yako, basi huleta madhara makubwa sana kwa mwanadamu na viumbe vingine vinavyoishi majini. Namba 7 imeshikwa na tiger shark. Tunafahamu papa huwa ni samaki hatari sana baharini. Ana uwezo wa kula viumbe vilivyopo baharini pindi anapopatwa na njaa. Hivyo tiger shark ni samaki hatari sana kwa viumbe vilivyopo baharini na hata kwa mwanadamu pia. Namba 6 imeshikwa na viper fish. Watu wengi hawakubaliani kuwa viper fish ni miongoni mwa samaki ama ni miongoni mwa aina za samaki duniani, lakini ni moja kati ya aina ya samaki duniani na ni moja kati ya samaki ambaye anatisha sana na ni samaki mwindaji. Akiwa baharini ni hatari sana kwa viumbe wa majini na kwa mwanadamu pia. Huyu ni samaki aliyeshika nambari 6, viper fish. Namba 5 imeshikwa na stingray. Huyu ni moja ya samaki ambaye haonekani kama samaki kwa umbo, lakini ni moja kati ya aina ya samaki waliopo baharini na ni hatari sana. Samaki huyu hupenda kukaa chini kwenye mchanga kusubiri mawindo yake. Ana sumu kali, anamdhuru mwanadamu na akichelewa kupata matibabu ndani ya dakika 30 hupoteza maisha hapo hapo. Lakini nambari 4 imeshikwa na samaki ajulikanaye kama angelfish. Angelfish ni samaki hatari sana na ni mbaya kwa kumwangalia kisura. Ana urefu wa inchi 4 na ana miba mikali. Akikuchoma miba yake hubadilisha rangi ya mwili na ukichelewa kupata matibabu hupoteza maisha hapo hapo. Samaki huyu ni angelfish. Lakini kunapokuwa na aina 10 vile vile hatusahau kuna tatu bora, yani wale samaki ambao ni hatari kuzidi wengine. Nambari 3 imeshikwa na lion fish. Huyu ni moja ya samaki hatari sana, lakini kwa kumwangalia ana sura nzuri, ana umbo zuri, ana kila kitu, maua mazuri pamoja rangi zake pia ni nzuri kama unavyoweza kumuona hapo, lakini ana kichwa kikubwa chenye miba mikali. Lakini samaki huyu ni special kwa ajili ya kuwinda na ni mwepesi sana, mwenye nguvu, na anapowinda mawindo yake basi hukamata kwa muda mchache tu. Huyo ni samaki lion fish, naweza kumwita beautiful fish. Nambari 2 imeshikwa na samaki hatari sana na ni kama mfuatiliaji wa movie mbalimbali. Kuna movie inaitwa Snake. Kulikuwa na samaki aitwaye Piranha, ndiyo ameshika nambari 2. Piranha ni samaki hatari sana anayeogopwa na kila mwanadamu, na samaki huyu anapatikana mara nyingi Amerika ya Kusini, hasa hasa nchi kama Brazili. Huyu samaki anakula kitu chochote kasoro wao kwa wao, na ni samaki mwenye nguvu na mwenye meno magumu mithili ya chuma cha pua, hivyo wenyewe wazungu wanamuita kill machine. Samaki huyu ni hatari kweli kweli, ana meno kama ya mwanadamu. The killing machine, samaki piranha.
Tunapokuwa na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, vile vile hatusahau tuna moja. Nambari moja imeshikwa na Goblin Shark. Huyu ndio samaki hatari zaidi duniani, ameshika nambari moja. Na unapokutana na samaki huyu, bora usali sala zako za mwisho tu, kwa sababu huchomoki. Yaani unapokutana na samaki huyu, Waswahili wanasema utajua hujui, kwa sababu hana msamaria mwema na ni mwepesi, ana spidi na mwenye meno marefu na makali mithili ya kisu. Huyo ndio Goblin Shark. Na hii ni Best TV, na kufikia hapo ndio mwisho wa makala yetu nzuri inayohusu samaki hatari zaidi duniani. Langu jina ni Mbwile Musa, lakini Instagram unanipata kama Mbwile_TZ.